Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za wiki,
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tupo salama na Allah ametujalia tumefika tena kwa mara nyingine.
karibu sana. Na mashallah. Leo Dr. Abu Awadh, labda tunaelekea wapi? Kwa sababu
Leo ikiwa tumeingia katika wakati mwingine na wewe, siku nyingi hatujafanya kipindi cha Dr.
naam, ndio
Abu Awadh kwa muda mrefu.
ndio, sasa ndio
Alhamdulillah, leo tuko pamoja, kwa tupate kionjo kingine tu.
ndio, asante sana.
Wiki iliyopita kama wiki mbili niliahidi kwamba nitakuja na kuna product ambayo nitakuja nayo tunaita ni Blood Cycle Hormone Juice.
Ndio ndio
Ni Blood Cycle Hormone Juice.
ndio
Kwa wale ambao wataangalia katika YouTube watakuta wataiona kwa sababu nitakuwa nimeweka kwa njia ya kuona, katika namna ya kuona.
ndio ndio ndio
Hii ni product yetu ambayo ni mpya na mashallah tunataraji kwamba watu watanufaika nayo sana.
ndio ndio
Unajua, katika maudhui zangu nimekuwa nikisema si kila ugonjwa unahitaji kupewa dawa, kwa maana zile dawa kama mtu anatafuta mizizi fulani sema ni dawa hii kama ni tumbo nini, lakini kuna wakati mwingine kuna vitu ambavyo vinakuwa vimekorofisha au vimepungua ndani ya mwili.
ndio ndio
Kwa hiyo mtu anatakiwa kuangalia anafanyaje katika kurekebisha hilo.
ndio
Mifumo yangu ya kitabibu au mifumo yetu ya kitabibu imekuwa ni mifumo ya lishe zaidi kuliko kutumia nguvu kubwa ya madawa, na alhamdulillah tumekuwa na matokeo mazuri sana ambayo yanafurahisha.
ndio ndio sasa ndio ndio
Tunajua kuna watu wengi ambao waliegemea sana katika kula aina nyingi sana za madawa, na bahati nzuri ambayo pia hawakufanikiwa.
ndio sasa
Wako waliofanikiwa, lakini wale nazungumzia wale ambao hawakufanikiwa, kwamba walikula dawa sana mwisho hawakufanikiwa.
ndio ndio
Lakini ukiangalia vyanzo au chanzo cha tatizo hili ni kutokujua kwamba kanuni iliyotumika ilikuwa pengine haiendani na tatizo husika.
ndio
Unatafuta dawa wakati ulikuwa na tatizo. Nitakupa mfano.
ndio
Kuna watu ambao wana haya mambo ya vizazi, maana sasa hivi watu wamegundua kwamba dawa nzuri sana ya kuuza sasa hivi ni dawa za nguvu za kiume, dawa za nguvu za kiume, dawa za kuhamasisha kina mama na nini, vitu kama hivi.
ndio
Sasa mtu anakimbilia kusema mimi sina nguvu za kiume, anatafutiwa midawa ya nguvu za kiume.
za kiume sasa
Lakini ukija ukimchunguza huyu mtu unagundua huyu mtu hana tatizo la hizo nguvu za kiume.
ndio
Huyu ana tatizo la kukosa ushawishi.
ndio
Unaona? Amepata tatizo la kukosa ushawishi, sio kwamba hana nguvu za kiume.
ndio ndio
Na ndio maana inawezekana mtu huyo mmoja akashindwa kuhimili au kukabiliana na haja kwa ndani ya nyumba yake, alafu akikaa katika mazingira mengine tu hivi anajikuta ni mwanaume kweli kweli, anajikuta anajiona kama ana uwezo mzuri tu, lakini pale ndani anakuta kama hawezi.
ndio ndio ndio
Sasa kwa sababu ana pengine alikuwa amekaa tu kijiweni, amekaa tu katika mazingira, alafu kaona au akapata hisia fulani, akikuta yuko sawa tu, lakini kule sasa wakati mwingine unakuta mtu amepoteza uwezo amepoteza ile namna ya kupata zile hamasa za kufuata, za kuingia katika uzazi au katika jimai, anahukumu kwamba mimi nina tatizo la nguvu za kiume. Sasa kinachofanyika nini? Anakimbilia kutafuta dawa za nguvu za kiume, anakwenda anakula midawa, matokeo yake badala ya kumtibu tu vinafika mahali vinamletea na madhara sasa.
Na madhara mengine sasa ndio
Unaona eh? Kwa hiyo unaweza ukaona ni wewe ni mgonjwa, lakini wakati mwingine ikawa si mgonjwa, ila una tatizo tu ambalo linahitaji ushauri nasaha, unasema ushauri nasaha au ni wanaita counseling.
ndio
Wakati mwingine inawezekana unatakiwa tu ubadilishe mfumo fulani tu. Wakati mwingine inawezekana ni kirutubisho fulani kimekosekana. Kwa hiyo mfano kuna watu wanapata madonda sana ya kwenye midomo, madonda katika ulimi, madonda.
ndio
Sasa wakati mwingine anaweza anakazana kunywa midawa midawa midawa, kumbe tatizo sio la dawa. Anakunywa dawa vidonda havipoi. Kwa nini? Ana tatizo la vitamins
Okay. Yani ana ukosefu wa baadhi ya nutrient katika mwili Ndio.
zimepungua katika mwili. Kwa hiyo ina maana kizila zile zikaenda zikafiti vizuri katika mwili, automatically vile vidonda haviwezi kuendelea kuwepo.
Sasa. Sasa.
Unaona? Kwa hiyo kwa wakati mwingine tunaweza tukalitizama hili kwa sura nyingine. Usidhanie kwamba wewe kila saa unapojihisi unajisikia vibaya kwenye mwili basi wewe una nini? Una maradhi ambayo yanahitajiwa dawa, yanahitajiwa kunywa makemikali, kufanya nini.
Ndio.
Na wakati mwingine mtu akiona pia ametumia zile dawa za kawaida hapoi, maradhi yarudi, anasema sharogwa.
Ndio.
Sasa si kweli. Wakati mwingine inakuwa ni kufahamu tu kwamba nini kimeondoka. Kuna kitu wakati mwingine kimepungua ndani ya mwili, na kama nilivyotoa mfano wa nguvu hizi za kiume, na watu wamekimbilia, wamekunywa mfano midawa ile inauzwa ya kemikali ile, wamekwenda kujiharibu kabisa, wamezidi kuharibikiwa.
Ndio.
Kijana mdogo unakuta ndo kashaharibikiwa kabisa, asipotumia yale madawa hawezi kuwa na mkewe, na wakati mwingine afika mahali hata yakiyatumia tena hayamsaidii, kwa sababu yamemwaharibu mwili wake.
Sasa. Ndio.
Alikuwa hana tatizo, amekunywa midawa ya wenye matatizo, matokeo yake sasa ndo ameingia katika matatizo.
Kwenye matatizo sasa.
Yani ni sawasawa na kwamba pipe ya maji ilikuwa ina uwezo wa kutoa maji, imeziba sehemu ilitakiwa uzibue tu.
Ndio.
Sasa badala ya kwenda kuzibua ili iende kutoa maji, umeenda kuongeza pressure ya maji, matokeo yake umeipasua kabisa.
Ndio.
Na hii ndio kinachofanyika. Sisi si kwamba hatutoi dawa kabisa. Kuna wakati mwingine unatumia aina fulani ya baadhi ya dawa kwa ajili ya kutatua matatizo. Tunatibu maradhi karibu asilimia kubwa nyingi sana kwa taratibu hizi za kisuna, taratibu za tiba mbadala, taratibu za nutrients, za virutubisho, lakini tunazingatia sana ufuatiliaji.
Ndio. Ndio.
Yani najali sana taaluma, najali sana taaluma na ninaheshimu sana taaluma za watu, na ndio maana wakati mwingine unaweza ukakushauri pia ukapata ushauri wa daktari kutoka hospitalini kwamba amekufanyia vipimo akapata matokeo kwamba ni nini kinachokusumbua, ili ukija na sisi tunajua kwamba kwa maradhi hayo au kwa tatizo hilo kwetu sisi tunakupa nini.
Ndio. Sasa.
Inawezekana vyombo au vifaa vikapima na ukaonekana kweli una tatizo fulani, lakini namna ya utatuzi ikashindikana pengine katika njia zile ambazo za waliopima. Yani wamepima sawa, lakini njia ya kukusaidia ikawa imeshindikana.
Sasa.
Lakini ukafika kwetu sisi tukaangalia na sisi kwa upande wetu, Allah katia kubuli ndani yake jambo likakaa sawa.
Likawa.
Tuna wagonjwa wa design hiyo wengi sana ambao wanakuta kwamba nakwambia ishazunguka sana, ishatizamwa kule, kule, nikaambiwa nikaambiwa nikaambiwa, lakini bado mambo hayajawa sawa sawa. Kwa hiyo nikaona bora nije na hapa, nimesikia huku ni nini, nikamwona nije.
Ndio.
Sasa anapokuja pale, sisi tukimhoji kwa utaratibu wetu sisi na namna zetu, tunagundua kwamba kuna kitu ambacho sisi tunaweza tukamsaidia. Sisi tuna uwezo wa kukigeuza chakula kuwa tiba.
Ndio.
Chakula hiki kuna chakula kila siku, tunaweza kukigeuza kuwa tiba yako. Kwa nini? Kwa sababu kwamba tunao, Allah amejalia tunao ule utaalamu au ule ujuzi wa kujua kwamba nikichukua bamia nikaichanganya na carrot, nikachanganya pengine na tangawizi, nikachanganya na hiki na kile, naweza nikazalisha kitu ambacho kinaweza kikafanya kazi fulani ndani ya mwili wa mtu.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo akila hiki ni chakula, hivi ni mboga mboga hizi, hili ni tunda hili, akichanganya hili kunazalisha kitu fulani, ama vitamins ambazo zitaongezeka zitakuwa nyingi, itakuwa stimulated pengine kwa kutia kitu fulani, labda tangawizi inaweza ikahamasisha kitu fulani. Sasa akila huyu ambaye ninamuona yuko katika hali hii, baada ya wiki moja akija hapa atakuwa na hali tofauti. Na kweli tuna product zetu ambazo tumetengeneza katika mifumo ya mfumo kama chakula, mfumo kama chai, mfumo kama uji, mfumo unatengeneza kama juisi, na ukitumia kweli baada ya muda fulani unarudi katika sura nyingine.
Ndio.
Hata kama ulikatiwa tamaa, tunamshukuru Allah kwamba kwa kiasi kikubwa tunayo hatua.
Ndio.
Hapa nimeonyesha kitu hiki hapa, tumezoea kusema kuonyesha, lakini kuonesha ndio sahihi.
Ndio.
Kuna hiki kitu ambacho nimesema hapa tunaita ni blood cycle hormone juice.
Blood cycle hormone.
Blood cycle hormone juice. Hii ni juisi Ya namna yake ilikaribia kufanana na Zingweed juice, lakini hii ni tofauti, ina utofauti mkubwa katika utendaji.
Ndio. Ndio.
Kuna baadhi ya vitu vimeshare, kuna baadhi ya vitu havipo kabisa, yani havifanani kabisa.
Okay.
Blood cycle kuna watu ambao wana matatizo, mfano ganzi hizi, wana tatizo damu inakuwa nzito, tatizo damu inakuwa haiko vizuri, anapata uchovu wa mwili, maumivu ya mwili. Watu wenye matatizo ya kupungukiwa sana na damu, mara kwa mara damu inapungua. Hii inasaidia katika kutengeneza mfumo wa damu katika hali ya kuifanya iwe sawasawa.
Ndio.
Inasaidia kuongeza baadhi ya virutubisho, kwa sababu pia vitamin C ziko nyingi humu ndani, na wengi wana tatizo ya tatizo hili la ukosefu au upungufu wa vitamin C, hata wa madonda sijui nini na nini, vitu kama hivyo inapotokea. Miili kupoteza nguvu, watu wanakuwa hawana lishe ya kutosha, wakati mwingine anaweza akaitumia hii. Ni kinywaji, iko katika hali ya unga, ni poda hii, ni unga kabisa. Lakini huu unga ulivyotengenezwa, utaona hapa juu kuna kitu kinaitwa beetroot.
Okay.
Beetroot ni tunda hili ambalo linatumika sana, watu sana wanatumia kwa ajili ya kuongezea damu. Wanatumia yale, na hata baadhi ya mahospitali za kuambiwa akachukue beetroot zile na nini au beetroot zingine anaita, ukazitengenezea itakuwa. Sasa sisi beetroot imetumika humo, lakini sisi tumeitengeneza katika mfumo wa poda.
Sasa.
Tumeiondosha ile fomu yake ya tunda, tumeileta katika hali ya poda na hakuna kemikali, ni katika njia ya asili tu, na
Katika Imekaushwa, imesagwa.
lakini hatukukaushia juani pia.
Yes, kausha kivulini.
Tukausha na vifaa maalum, kisha tunaitengeneza hiyo, inakuwa katika hali ya poda. Anaitumia hii biidhnillah, atahisi tofauti kubwa sana, kwa sababu hii alafu haihitaji nguvu kubwa namna ya utumiaji wake. Ni kuchukua maji yako tu ukitumia moto ni vizuri zaidi, lakini hata maji ya kawaida unaweza ukatia tu.
Ndio. Sasa.
Unachukua maji yako ya moto ni bora zaidi kwa sababu ya kuistimulate, kuihamasisha.
Ndio.
Unatia kwenye glasi yako, unachukua hiki kijiko kidogo kile unakorogea mule ndani, unaiacha yenyewe kidogo kiasi cha kupoa poa ile maji uliyotia mule, alafu humwagi kitu, unachukua ile unakunywa. Hutii chochote, hutii chochote, hutii sukari, hutii nini.
Ndio.
Ukinywa ina ladha nzuri tu.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Unakunywa kwa ladha nzuri.
Yaani ladha yake ni rafiki.
Rafiki, mtoto mdogo, mkubwa, mzee, wote wanakunywa.
Sasa.
Yaani ni ladha, ina ladha nzuri japokuwa haijatiwa sukari, umetia maji tu ya moto, umeacha imepoa kidogo, unakunywa.
Okay.
Sasa wale ambao wataamua kuinywa kama kiburudisho wanaweza kuitumia tu akawa anachanganya hata na maji baridi kama anataka kanywa, kama anataka hiyo. Lakini kama anataka kuitumia kama kirutubisho kwa ajili ya kuongeza vizuri virutubisho vyake na kutengeneza hii athari, kuondoa baadhi ya athari ambazo zinamsumbua. Hata watu wa goita ni nzuri sana kwao, watu wenye matatizo ya goita anaweza kaitumia, ni nzuri sana.
Ndio. Ah, okay. Wale wanaovimba kwenye koo hapa.
Ni nzuri kwao na ina wale antioxidants ambao wanaweza kumsaidia kupambana na wale free radical, ile ambayo mara nyingi inakuwa ni sababu inaua baadhi ya cells na kusababisha matatizo ya kansa.
Okay. Okay.
Ni nzuri sana, mtu anaweza kaitumia na inasaidia sana katika digestion, yani umeng'enyaji.
Okay.
Watu wana tatizo, wengi wana matatizo ya digestion. Sasa ukichukua hii unaitumia, sisi wagonjwa wetu tumeanza kuitumia kabla hatujairasmisha, tulikuwa tukiitumia kuwapa baadhi ya wagonjwa wetu, na alhamdulillah imekuwa na matokeo yanakwenda vizuri sana.
Ndio.
Na sasa hivi ndio tumeirasmisha na kuiwekea kabisa, iko katika content, katika package yake iko kama unavyoiona, na ladha yake ya macho, ladha ya macho unaiona.
Ndio. Ndio.
Mwanzo ilikuwa hatukuiweka hivyo, ilikuwa ni mtu tu tunamwekea katika taratibu, tunajua tu ni nini tunachompa anaenda kutumia.
Okay. Ndio sasa.
Lakini sasa hivi alhamdulillah
Ndio.
inafurahisha katika macho, lakini inafurahisha katika mwili. Mi binafsi naipenda kuitumia, yani ukiitumia utatamani kila wakati uitumie, kwa sababu inafurahisha katika ladha, ile flavor yake inafurahisha.
Okay. Ndio. Okay.
Unaweza kuitumia hivyo, na ukishakunywa ile makapi ya mwisho unaweza kumwaga tu, lakini unakunywa kama ilivyo bila kumwaga kitu mpaka ikifika mwisho unamwaga yale yaliyobaki. Unaweza kunywa asubuhi, ukanywa mchana, ukanywa usiku. Unaweza ukaifanya ni kinywaji chako kama vile ilivyo juisi nyingine, lakini hii ni juisi tiba.
Ndio. Ndio.
Ni juisi tiba.
Okay.
Una kesi zozote zinahusiana na damu, mifumo ya damu kuwa haiko sawa, damu haizunguki vizuri, ganzi inasumbua, itakusaidia.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kuna zile blood stimulation, kwamba damu kile kustimulate na ikaweza ikafunction vizuri, kwa sababu hata hizi ganzi zinaathiri hata mifumo ya nerves, mishipa ya fahamu, na yote ya mara nyingi inakuwa ni tatizo la damu, kwamba mishipa ya fahamu baadhi nyingine inakuwa haifanyi kazi vizuri, inasababisha hali ya kusita kuzunguka damu katika hali nzuri, na hii ndio inaweza ikachangia tatizo hili. Kuna watu wanapata ganzi mpaka katika sehemu za siri, unakuta mtu amepata ganzi, na ikifanya hivyo inamsababishia mtu pia anapata unyonge mpaka wa ndani ya nyumba yake.
Ndiyo.
Hili tatizo pia linatokea. Kwa hiyo usishangae, ni vitu ambavyo vinatokea. Wewe unaweza ukaona kama ni jambo jepesi, lakini sisi tumetafiti na tukaona kwamba ni kiasi gani ni muhimu kutengeneza hizi bidhaa. Bidhaa zetu mtu aliyezitumia siku zote atakuwa labda anaona tu ashindwe ufuatiliaji, lakini sidhani kama kuna mtu anaweza akatumia bidhaa zetu alafu asihisi ile raha na thamani ya zile bidhaa tulizokuwa nazo.
Ndiyo. Ndiyo.
Sidhani, na ataona tofauti kubwa, manake inawezekana ushatembea sana, lakini utapokuja katika kituo chetu cha Dr. Abu Awadh Healthcare and Members nini Abu Awadh Islamic Culture and Propagation, maana nimetaja jina la grupu kule, limeteleza.
Ndiyo. Sasa
Utaona kuna tofauti, kuna tofauti utaigundua katika nafasi ambazo au sehemu ambayo ushawahi kutembelea wewe katika kutafuta ufumbuzi wa tatizo ulilokuwa nalo.
ndiyo.
Mimi nakuhakikishia kama utakuwa na uwezo wa kufuatilia hatua kwa hatua juu ya tatizo ulilonalo, biidhnillah, kuna kitu ambacho utakihisi hujawahi kukihisi katika maisha yako, hasa katika namna ya utatuzi wa tatizo ambalo inawezekana umeshakata tamaa, inawezekana. Lakini tunasema la taqnatu min rahmatillah.
Min rahmatillah.
Allah anatuambia hivyo, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema za Allah bana. La yayasu ila alladhina kafaru.
Ndiyo. Naam.
Hawakati tamaa bwana waumini, hawakati tamaa.
Ndiyo.
Kwa hiyo usifike mahala ukakata tamaa. Mwenyezi Mungu hakuleta maradhi ila na dawa ipo. Sasa nani kaelimishwa juu ya dawa ya tatizo lako? Allah ndo anayejua. Lakini sisi tunajitahidi kwa nafasi yetu, na wewe kwa nafasi yako unatakiwa na wewe ufuatilie.
Ndiyo.
Na changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni ile follow up, watu kufuatilia. Hilo ndio kubwa, kwamba mtu akijihisi kinafuu kidogo tayari anaanza uvivu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kuna baadhi ya matatizo ni makubwa, yanahitaji ufuatiliaji mzuri, na watu ambao wanafuatilia vizuri, mashallah, tunajisikia faraja, kwa sababu mtu anakuambia ile furaha alionayo baada ya matumizi alivyo, yani wewe mwenyewe uliyemhudumia unakuwa surprised kwamba alhamdulillah, mimi nimekuhudumia mpaka unafurahi kiasi hicho.
Ndiyo. Ndiyo.
Yani humwambii, lakini ndani ya moyo yanapita hayo maneno ndani ya moyo wako kutokana na mgonjwa anavyoonyesha furaha yake au anavyoonyesha ile furaha yake kutokana na jinsi ulivyomhudumia na matokeo aliyoyapata ambayo aliyakosa pengine kwa miaka mingi huko nyuma. Sasa tunazo product zetu sasa hivi tutasema tutakavyosema, lakini hatutuacha kuitaja Jinjel kwamba ni katika alama kubwa sana ya mafanikio ambayo sisi tunajivunia kwamba kuna watu ambao leo humwambii chochote juu ya Jinjel, yani umwambie Jinjel sijui na nini haifai au na nini, hamtoelewana, kwa sababu Jinjel yeye katika familia yake imekuwa kama kuna baba na mama nyumbani, basi yule ameongezeka, sijui ndo atakuwa baba mdogo mama mdogo ndani ya nyumba.
Ndiyo. Ah. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana matatizo na kesi zinazotokea ndani ya nyumba, Jinjel kwa kiasi kikubwa imekuwa ni msaada mkubwa sana.
Ndiyo.
Sijui maumivu, mwasho, meno, sijui kichwa kinauma, sijui mgongo, inafanya kazi. Sasa yale matokeo, athari za kishetani hizi, masuala ya sihiri, Jinjel imekuwa inafanya vizuri sana.
Ndiyo.
Matatizo haya ya uzazi, watu sijui mambo vidonda hivi, mkungua na moto, watu wanatumia Jinjel, na kuna Jinjel na super Jinjel.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kupitia hizi product ambazo tayari zimetumika sana na watu na zimezunguka sana, watu wametumia, wanajua thamani yake. Tunajivunia sisi kwamba alhamdulillah bidhaa ambazo tumeweza kuzifikisha mikononi mwa watu wengi zimefanya vizuri kiasi kwamba tunataraji kwamba Kila ambacho sisi tunakifanyia tafiti na tukakiingiza katika matumizi, mara nyingi tunamshukuru Allah, kinakuwa na matokeo mazuri sana.
Ndiyo. Mashallah.
Ni kuase, ni kushauri katika namna itakavyokuwa.
Mhm.
Jitahidi usiikose hii blood cycle au hormone juice. Jitahidi sana. Unaweza ukasema tu blood cycle, nataka ile juice ya blood cycle, au juice ya damu pia, hata ukisema hivyo tutakuelewa.
Mhm.
Ukija tutapewa hii juisi uende ukaitumie, na naamini kuna kitu utajifunza ndani yake katika hii juisi.
Ndiyo, sasa.
There something ambayo unaweza ukawa umejifunza ndani yake.
Mhm. Mhm.
Naamini wewe utakuwa mjumbe mzuri kwa sababu ya hii juisi ya blood cycle.
Mhm. Sasa mimi katika vitu ambavyo pia vimenivutia Dr. Abu Awadh ni pale uliposema kwamba imesheheneza vitamin C.
Naam.
Pamoja na mengi ambayo yamo katika juisi hiyo, lakini pale uliposema kwamba ina vitamin C, kwa sababu sasa hivi watu wengi wana ukosefu wa vitamin C inayopelekea kupasuka midomo, masuala ya hijab na skin dry.
Ndio. Kwa kiasi kikubwa. Skin dryness, kuna mtu ngozi zinakauka.
Naam, lakini ukosefu pia wa damu, na tumeamua juisi yetu hiyo imekuja kwa ajili ya kukomboa wale ambao wana matatizo ya damu.
Ina msaada mkubwa sana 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 kwa kesi zote hizo sana.
Na ndiyo sasa, ndiyo.
Mtu anaweza akasema, je, mimi nikichukua beetroot yangu mwenyewe nyumbani nikaitengeneza haitakuwa imechukua nafasi ya hiyo blood cycle, kwa sababu umesema nao pia imetengenezwa pia na beetroot?
Mm. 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 Mm.
You can do so, lakini kuna kitu utakikosa, kwa sababu hii ni formula, hii ni kanuni iliyotengeneza.
Mm. Ndiyo sasa. Okay. Mhm. Mhm.
Yani tumetengeneza kwa kanuni maalum ambayo sisi ile kanuni tunataka itoe matokeo.
Mhm. Mhm.
Wote ichukua beetroot kama tunda, utaila kama tunda, utapata.
Mhm. Mhm.
Kwa nini usipate wakati tayari ina kitu ambacho kina faida na wewe?
Mhm.
Lakini kuna vitu huwezi kuvipata kwa sababu ya kanuni. Kwa maana kitu tukishakiingiza katika mfumo wa utabibu, ina maana kuna vitu tunavifanya kuzingatia ili tunapata matokeo bora zaidi kuliko leo ukilichukua chungwa utapata vitamin C pia, na unaweza kupata virutubisho vingine vingine vingine.
Mhm. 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 Ndiyo. Ndiyo. Sasa.
Lakini mimi nikilichukua chungwa nikaliandaa nikalifanya kuwa ni kirutubisho ambacho tayari nimekiweka katika package kama hivi, bila shaka chungwa hili litakuwa ni tofauti na chungwa lako la nyumbani.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Kuna kitu kitakuwa tofauti.
Ndiyo. Mhm.
Na labda kitu kingine, unafahamu hizi beetroot au beetroot hizi, wewe kila unafanyaje?
Ndiyo.
Unamenya na yale maganda, si ndio?
Mara
Sisi beetroot na maganda yake ya momo,
ile mimi mara nyingi huwa napenda kukosha tu.
alafu unasaga pamoja na kila kitu.
Ehe.
Sasa hii iko na maganda yake na mizizi yake na kila kitu chake humo.
Okay, sasa ndio.
Unaona eh? Alafu na vitu ambavyo tumevitumia kama. Kwa hiyo unakuta kwamba umepata na fahamu katika matunda ganda lina virutubisho vingi sana.
Mhm. Mhm. Ndio, ndo maana maganda mengi matunda mengi nakuwa sipendi kupoteza.
Unaona? Kwa sababu lile ganda ni ulinzi wa lile tunda, ili lisishambuliwe na vitu vingine nje, limewekewa ulinzi.
Sawa. Mm.
Na ndio maana kwamba virutubisho vingi vimejazwa mule katika lile ganda. Unapokula cha ndani utapata virutubisho, lakini ukitupa ganda una virutubisho vingi umetupa.
Nje una vingi unavio.
Unaona eh? Kwa sisi tuna humu tunaposema ni tunda, ina maana ni complete tunda lake, hakitupu kitu, na ganda na matunda yakiwemo.
Sasa. Mm. Pamoja na ganda lake.
Mfano kama kuna mwingine ana mbegu zile na mbegu zile.
Ndio.
Mfano tuna product moja ambayo nadhani labda wiki ijayo tutaizungumzia.
Ndio.
Tunatengeneza kupitia viazi lishe, maboga lishe, na imetengenezwa katika hali ya poda, na hii ni nzuri sana kwa watu wenye matatizo kama sukari, pressure, na lishe kwa watu wenye matatizo ya vitu, yani lishe, yani hata watoto wadogo ambao wana unaita unyongefu wa mwili, kwa maana kwamba hapati, mwili wake hauna rutuba, anaweza akatumia, tunampa kanuni ya kutumia.
Mm. Okay. Okay. Mm. Ndio. Mm.
Atatumia unga wetu unaitwa red powder, atatumia na hii lishe ambayo imetengenezwa kwa hivi viazi lishe na hii inaita ni boga lishe. Yani sio boga hili la kawaida, kuna boga fulani inaitwa boga lishe na baadhi ya vitu vingine ambavyo tumeviweka ndani yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa akiitumia ile Maana yake mfano boga sisi ni mpaka na zile mbegu na kila kitu kinakuwa kimo ndani.
Ndiyo.
Unaona eh?
Ndiyo.
Na tunatengeneza, na kwa sababu sisi tumejenga kutengeneza kwa lengo la tiba, sio lengo la kula kama chakula tu cha nyumbani.
Ndiyo.
Ina maana kuna vitu lazima tuviform ili kuzalisha bidhaa ambayo itatupa matokeo kwa haraka, tofauti na mtu aliyekula chakula cha kawaida nyumbani.
Ndiyo.
Ndani ya wiki moja tuweze kupata jibu kwamba huyu mtu alivyotumia amepata nini.
Ndiyo.
Kama alikuwa na tatizo mfano udhaifu wa macho, basi tujue ule udhaifu wa macho ndani ya wiki tupate jibu kwamba macho yake sasa yana mabadiliko gani. Alikuwa na tatizo la ngozi na kunjamana au ngozi na sinya au ngozi au anapata ganzi ndani ya wiki, yani mfano wake kwamba iwe kwamba ndani ya wiki tuwe tunapata kitu fulani. Kwa hiyo lazima tutengeneze kanuni ambayo itatusaidia kufikia hayo malengo, na hizi ndio tunasema tiba asili au tiba mbadala, kwa maana kwamba ni tiba asili in such. Kusema tiba mbadala mimi silipendi sana ile neno, kwa sababu ninaona kwamba tiba asili ndio halisi na ni tiba za kisuna na tiba asili ambayo ndio asili ya binadamu, ndio asili yetu na ndio tokea tumekuwa huko tumekuwa tukizitumia kabla ya kuja hizi tiba mbadala ambazo ndio zimeitwa ndio tiba za kisasa, kwa sababu hizi zimetukuta sisi tayari tunazo tiba, na alhamdulillah tuna kanuni zetu zimekuwa zina matokeo, kwa sababu pia ni vitu natural kama tulivyoumbwa sisi na udongo na mimea yake.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Khalaqa lakum ma fil ardhi jamia, kwamba Allah amewaumbieni vilivyomo ardhini vyote.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi na ardhi tuna share baadhi ya mambo, tuna share sehemu kubwa ya mambo yanayotoka katika ardhi pia yanahitajika katika mwili wa binadamu. Sio kwamba utachukua udongo ukaule, lakini udongo utazalisha mmea ambao utakuwa na vile vilivyopo katika udongo.
Ndiyo.
Mmea ule ukiula, vitaingia vile vitu ndani ya mwili wako, unakuwa tayari umeshare wewe na ardhi. Ardhi ikigoma kuzalisha, na wewe huwezi kuishi.
Ndiyo. Sasa.
Na ardhi pia inatutegemea sisi tuwepo, kwa sababu sisi tukiwepo tutaongeza baadhi ya vitu kama Allah alivyotukadiria kwamba tuongeze baadhi ya vitu ili ardhi iende kuweze kuwa. Kuna baadhi ya ardhi zimekufa, mwanadamu anakwenda kuisha, ingawa kuna wakati mwingine binadamu anakuwa mharibifu, anaenda kuharibu, lakini kuna sehemu kubwa ambayo mwanadamu ambaye ni makini anahuisha ardhi ambayo imekufa, anatengeneza mazingira ya kuiisha kwa maslahi yake, na maslahi yale yanakuwa ni maslahi pia kwa ajili ya viumbe vingine.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo leo tumekuja na sura hii ya Blood Cycle Hormone Juice.
Ndiyo. Naam.
Blood Cycle Hormone Juice ambayo unaweza kuita juisi ya damu, juisi ya hormone pia unaweza ukaita katika sura hiyo, kwa maana kwamba jinsi ilivyoandaliwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaweza pia ukatumia zinc with kade juice au zinc juice kwa kesi zingine ambazo pia zinaweza zikawa za damu, lakini ile ina mambo mengine, mambo ya mifupa pia, mambo ya maumivu pia, mambo ya uchovu pia, mambo ya misuli pia, ina mambo mengi zinc juice, lakini blood cycle ni katika formula nyingine ambayo itatusaidia wakina mama ambao mara nyingi hasa wajawazito wanaosumbuliwa sana na tatizo la kupungua damu.
Ndiyo.
Hii ni nzuri sana kwao, wanaweza kuitumia kama kinywaji pale nyumbani, akaiweka akawa anatumia taratibu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini pia watoto na watu wenye hali ambazo ni nyonge za kiafya.
Ndiyo.
Ingawa mtu kama kawaida, mimi binafsi naipenda kama nilivyotangulia kusema, naitumia na ni katika bidhaa bora sana ambayo mimi naithamini sana kwangu.
Ndiyo.
Nasema nimeanza kuitumia kabla hatujaifanya rasmi kama hivi, lakini naamini sasa yule aliyesikia anaweza akatembelea pale kituoni kwetu Mtoni Sheli, Mtoni mwisho wa daraja upande wa Sheli hapa upande wa kulia, kama mtu anayetokea mjini, na ataingia kama anaelekea Chemchemu kule, ataona bango tu hapa limeandikwa Abu Awadh Islamic Culture and Propagation, na atalifuata inshallah atapata huduma hii. Akija hata kama Abu Awadh hayupo anaweza akaipata, lakini Abu Awadh kumuona ni zile zile siku za Alhamis, Ijumaa na Jumamosi kama jinsi ilivyo kawaida kwa wiki zote kuanzia asubuhi, na labda nyakati za kumaliza ndio zinatofautiana kwamba Alhamis tunamaliza saa 12 jioni, tunakuwa na mapumziko kidogo saa 8 pale mpaka alasiri, lakini Ijumaa tunamaliza saa 4 na Jumamosi tunamaliza saa 8 mchana. Ila kwanza tunaanza asubuhi siku zote saa 2, saa 2:30 tunakuwa tumeanza kwa ajili ya kuwasikiliza watu. Tuweke nafasi ya watu kuweza kuuliza maswali ili Inshallah watoe watu dukuduku lao katika kutaka kujua namna gani wana au kitu gani kimepungua na wanakihitaji kupitia katika program zetu inshallah. Najua kuna wengine wanaweza kuuliza kwa sasa hii madukani haijafika, lakini Zinjuice ipo, ukienda pale Mustakbal utaipata, ukienda yani ngazi nje pale, ukienda Pemba kule kwa Ibn Ali pia unaweza kuipata pale stendi ya Wesha mkabala na shirika la umeme utaweza kuipata.
Ndio.
Zinjuice unaweza kupata Ginjeli, unaweza kupata Super Ginjeli, unaweza kupata Life Tea, unaweza kupata kule, lakini hii bado iko mikononi mwetu, lakini inshallah tunataraji muda si mrefu pia inaweza ikafika huko pia inshallah. Waulize wale ambao wanataka kuuliza inshallah.
Asante sana Dr.